Michuano ya Ndondo Cup kwa mwaka 2023 imemalizika, lakini kuna wadau mbalimbali wamekuwa wakivutiwa na michuano hii, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni miongoni mwa watu ambao wanaisifia michuano ya Ndondo Cup kwamba inatoa fursa kwa vijana, lakini pia wanapenda kuona ambavyo vijana wanapata platform ya kuonyesha uwezo wao. Twaribu Mua ni mratibu wa Vijana na Samia, ambapo ni taasisi ya vijana ambao wameanzisha kwa ajili ya kumsapoti Rais Samia baada ya kuonekana na wasapoti wao katika michuano ya Ndondo, hivyo na wenyewe wameamua kurejesha kwa jamii, na leo wametoa zawadi ya shilingi milioni 8 kwa timu zilizocheza fainali ya michuano hii. Bingwa ukimpa zawadi ya shilingi milioni 5, lakini mshindi wa pili akipewa shilingi milioni 3. Hapa ni Twalibu Mua baada ya mchezo wa Madenge na Rangers kumalizika kwa Madenge kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 katika hatua ya fainali.
Pesa ambayo tumeitoa kwanza tumetoa kwa niaba ya rais na tumetoa hapa kama vijana na Samia, na sisi tupo tumeona kwamba tushiriki kwenye Ndondo Cup kwa sababu ya kuunga mkono jitihada zake katika michezo, na tumeona katika michuano mingi sana kumekuwa na fedha ikitoka kwa ajili ya goli, lakini pia hata kutengeneza hamasa ya taifa kupata mafanikio. Haya ni makutano ya vijana, lakini katika makutano ya vijana nilisema jana kwamba tunavyosema sita ya mafanikio, tunasema namba 6 yetu kuu ni Mama Samia Suluhu Hassan, na ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba yeye ndio ambaye anaiongoza nchi hii kwa sasa na amekuwa akiwa na dhamira njema kwa vijana. Kwa hiyo hapa tumetoa milioni 8, 5 kwa mshindi wa kwanza, 3 kwa mshindi wa pili, lakini pia tumetoa pesa ya goli la mama ambayo ni shilingi 500,000 ya goli la ushindi, na hicho tulichokifanya tumekifanya kwa ajili ya vijana wenzetu. Mimi nisiwe na mengi sana ya kusema kwamba dhamira yetu kama vijana, kwanza tupendane na pia tutakiane mema katika kila jambo ambalo tunalifanya kwa maslahi ya nchi. Kwa hiyo tukiona watu wanapambana kuanzisha project kubwa kama hizi, lazima tuwaunge mkono. Lakini pia tukiona vijana wenzetu wanashiriki kutafuta kutimiza ndoto zao, lazima tuwaunge mkono. Kwa hiyo dhamira yetu kuu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaongeza hamasa na motisha kwa vijana, na katika hilo kutokana tumepata baraka nzuri za kuwa na rais mwadilifu Daktari Samia Suluhu Hassan, tukaona kwamba ngoja sisi kama vijana tushiriki kwa niaba yake katika hili, na tunamshukuru Mungu, inshallah tumeweza kufanikiwa na limekwenda vizuri zaidi.